Hi everyone, leo nakwenda kuwafundisha namna ya kuweka kubadilisha icon kwenye folder letu, kwenye folder ya kompyuta yako. Kwa mfano folder letu ile hapo sura. Kwanza kabisa utakuwa na icon ambazo zitakuwezesha wewe kubadilisha icon kwenye folder zako. Kwa mfano icon zetu ndio hizi hapa tunazo, kuna za cartoon, kuna aina mbalimbali za icon ambazo zitakufanya wewe ubadilishe folder lako. Icon zetu ndio hizo hapo, ambazo folder tunataka kuibadilisha ndio hilo folder letu hapo la sura. Nataka tulibadilisha icon yako kutoka kwenye icon hiyo kwenda kwenye icon nyingine. Kwanza kabisa utakuwa right click then uje kwenye properties. Baada ya kwenda kwenye properties itabidi uje kwenye customize. Ukishaenda kwenye customize itabidi uje kwenye change icon. Ukishatoka kwenye change icon utaona icon. Hapa hivi tunaweza kuonyesha kwanza icon za kwenye kompyuta. Kwa mfano tutaanza kwa kuchagua na icon ya kompyuta. Kwa mfano tukachagua icon yetu hapo moja. Ukishachagua hiyo itabidi ubonyeze okay. Baada ya hapo utaenda kwenye apply. Ukishatoka apply utabonyeza okay. Then tunaona folder letu limeshabadilika, inakuwa icon ile ya kompyuta ambayo tuliochagua. Baada ya hapo kama unataka kubadilisha icon nyingine utabonyeza right click then utakuja kwenye properties. Baada ya hapo utaenda kwenye customize kama mwanzo, hapo utaenda kwenye change icon. Baada ya kubadilisha icon yako utaona zile icon, then utaenda kwenye browser ili tuweke zile icon zetu ambazo tulizozidownload. Hapo sasa ndo utachagua icon yako ambayo ulikuwa unaitaka. Kwa mfano hapo tukachagua tuweke icon ya box kwenye folder letu. Then nita open. Baada ya kuopen naenda kwenye okay. Kisha bonyeza okay, inabidi niende kwenye apply kama mwanzo vile vile, hapo okay. Kisha bonyeza okay, tunaona folder letu hilo hapo, itabidi tu refresh ili tuone folder letu linavyobadilika. Baada ya kurefresh tunaona kuwa folder letu hilo limeshabadilika na icon yetu imeshakuwa hivyo. So tunaona tushaweza namna kubadilisha folder letu icon. Thanks for watching, don't forget to subscribe. Usiache kucomment, mawazo yako ni muhimu.